Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka maeneo gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga leo hii wapo uwanjani na bado mpaka sasa hivi kipindi cha pili dakika ukiweza kushuhudia zikienda 73 huku Yanga wakiwa 1-1, huku Biashara United wakiweza kusawazisha bao ambao liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele akiweza kuwatanguliza Yanga kwenye mchezo huu wa leo. Nafahamu kwamba huu ni mwisho wa ligi kuu ya Tanzania bara na tunaelekea mwishoni kukamilisha ile michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nafahamu kwamba Yanga leo hii alikuwa anaingia uwanjani kuweza kusaka alama tatu ambazo anazitafuta. Jumla ni alama 4 ambazo anazitafuta kwenye kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwenye michezo ambayo inayofuata. Kumbuka anahitaji alama 4 tu katika michezo hii iliyobakia mpaka sasa hivi. Kumbuka sasa mimi nakusogezea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kuanzia nafasi zile tano za juu. Unaona bana, unazungumzia nafasi ya tano yuko Namungo akiwa na alama 34, nafasi ya 4 yupo Geita Gold akiwa na alama 35, nafasi ya tatu yupo Azam FC akiwa na alama 36, nafasi ya pili yupo Azam na nafasi ya pili yupo Simba akiwa na alama 51. Unaona nafasi ya kwanza yupo Young African, na kipindi bado kinaendelea cha mpira. Unazungumzia dakika sio ndefu sana mpira kuweza kumalizika. Yanga wako moja kwa moja na Biashara United. Kwa hiyo kama endapo matokeo yakiweza kubakia hivi, anakuwa anafikisha idadi ya alama 64 akihitaji alama tatu tu muhimu ili kuhakikisha anaweza kutetea ubingwa ama kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ila kama akiweza kumaliza mchezo huu kwa sare ya 1-1, basi anakuwa anahitaji alama tatu muhimu tu, na kama akipoteza mchezo huu basi zitampaswa tena kumtafuta alama nyingine 4 ili kuweza kufikia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka bado michezo ni michache sana kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, na Simba na Yanga zinakwenda kukutana tena kwa mara nyingine. Hapa nazungumzia kwenye kombe la FA, yani nazungumzia tarehe 28 siku ya Jumamosi pale kwenye uwanja huu sio mwingine ni CCM Kirumba jijini Mwanza, ukienda kushuhudia Simba na Yanga ukienda kutafuta hatua nyingine. Je, ni nani atakayekwenda hatua ya fainali? Je, itakuwa ni mnyama Simba ama itakuwa ni Young African? Ila tusubiri, ila msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ndio uko hivyo.